Hehe. Kila moyo unapodunda unadunda kwenye viwanja. Nikukumbushe tu, weka pause, kunywa maji, alafu kumbuka hii haina kipengele, labda uje nacho wewe bosi. Kumbuka kushare, kusubscribe, kulike na kucomment. Ukimaliza hapo sasa, kumbatia kodi ya frequency. Ukumbukwe ni channel namba 1 kwa ubora wa habari za michezo, kujua tetesi za usajili, mahojiano mbalimbali ya wachezaji.
E bwana, huu ni waraka mzito wa Mohamed Doumbia kwenda kwa Engineer Hersi Said. Yes, ni vile tu ambavyo mambo yamechangamka. Engineer Hersi alifanya maamuzi, lakini Doumbia naye pia alipokea maamuzi. Kwa sasa akiwa katika ardhi ya Madiba kule Afrika ya Kusini katika klabu ya Marumo Gallants. Kumbukwe kwamba katika usajili ambao Young Africans waliufanya, usajili ambao watu wengi walikuwa bado wanaupenda ni usajili wa hichi kiumbe Mohamed Doumbia ambaye alionekana kuwa kipenzi cha mashabiki, lakini pia hata njia zake zilikuwa zinaonekana kwa namna ambavyo alikuwa anacheza. Sasa moja kwa moja katika video hii utamsikiliza Mamadou au Mohamed Doumbia akitoa ya moyoni, akielezea namna ambavyo ye mwenyewe alitamani kuendelea kubaki katika klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans kwa sababu ni miongoni mwa timu ambazo alikuwa anazipenda, lakini kiwango chake pia kinaonesha kwamba alistahili kabisa kutumika katika kikosi cha Young Africans. Ni kweli niseme tu Young Africans walifanya maamuzi katika usajili, namna ambavyo walikurupuka kwenye kumuondosha Mohamed Doumbia. Of course hata mimi nakiri kwamba Young Africans hawakufanya sawa na kile ambacho kilipaswa au walipaswa kukifanya. Hii tukubaliane kwamba kuna kitu hakiko sawa kwa wananchi. Sasa Mohamed Doumbia ametoa ya moyoni katika mahojiano yake akiwa na chombo cha habari huko Afrika ya Kusini. Amezungumza na kutoa ya moyoni na kueleza ni kwa namna gani bado moyo wake una asili ya utendaji kazi ndani katika kikosi cha soka cha Dar es Salaam Young Africans. Kumbukwe kwamba Young Africans kwa sasa wanaongoza ligi wakiwa na alama 32, nyuma yake akiwa na alama 28, huyo ni JKT ambaye ana michezo mingi zaidi, lakini Simba Sports Club akiwa nafasi ya tatu. Okay, always tunafahamu hivyo, lakini kitu cha msingi cha kukukumbusha na cha kukuzungumzia ni kwamba Mohamed Doumbia amezungumza maneno mazito sana ambayo nadhani watu wengi hawakutarajia, lakini imewashangaza watu wengi hasa katika mitandao baada ya kuzungumza hayo. Ila wanasema kwamba lazima kwanza ujiamini kabla ya kuaminiwa, yani kabla ya wewe kuaminiwa hakikisha kwamba unajiamini na kile ambacho unakifanya kiweze kuonesha kwamba wewe sio shida zako, unaamini kila ambacho unakifanya. Of course katika performance bora kuwahi kutokea ya wananchi, basi Mohamed Doumbia ni miongoni mwa performance nzuri ambayo wananchi waliitengeneza. Kiungo moja kati ya wachezaji wazuri, wachezaji wenye kaliba nzuri, utendaji mzuri, mchezaji ambaye alikuwa anaonesha ni kwa namna gani anafaa sana kuwa sehemu ya kikosi cha wananchi, kuwa sehemu ya wachezaji ambao walikuwepo. Mohamed Doumbia akiwa katikati ya uwanja kama namba 10, utapenda namna ambavyo anapiga pasi zake za kuchana mistari miwili hadi mitatu. Ni mchezaji ambaye alikuwa ana uwezo wa kuichezea timu kwa eneo la juu, lakini pasi zilikuwa zina macho, yani zinapita mahali ambapo watu wengi hawatarajii kama zina uwezo wa kupita. Ni mchezaji ambaye alihakikisha anaifanya Young Africans inakuwa hatari kwenda kushambulia. Lakini niseme kasumba ya ushabiki ndio ambayo ilimuondoa Mohamed Doumbia, kwa sababu wachambuzi wana mchango mkubwa sana kupotosha jamii, wakiwa wanasema kwamba usajili wa Young Africans ulifeli katika eneo hilo, yani eneo ambalo walikuwa wanalitegemea Young Africans ndio eneo ambalo liliwafelisha, yani walifanya vitu ambavyo havikuwa na mantiki wala maana kumsajili Mohamed Doumbia, na hii ndio iliwafanya Young Africans kuingia mkenge na kuweza kushindwa sua na subla ya kuwa na mchezaji kama Mohamed Doumbia. Sasa leo angalia, yupo katika ardhi ya Madiba, ardhi ya Afrika Kusini, anafanya vizuri zaidi ambavyo watu walikuwa wanatarajia. Sasa hii ni shame on them, ni aibu kwa Young Africans ambao walifanya haraka kuweza kumuondosha mchezaji mzuri, wakasajili wachezaji wengine kama Mohamed Doumbia, kama vile Allan Okello.
Na wengine. Sisemi kwamba Okello ni mbaya. Okello ni type nzuri sana, mchezaji mwenye kuliona lango, lakini pia ni mchezaji mwenye kuona njia za kupiga na pasi za kupiga. Kwa hiyo ni miongoni mwa wachezaji wazuri ambao wana kiwango bora na uwezo wao ni mzuri zaidi, lakini nazungumzia thamani ambayo alikuwa nayo Mohamed Doumbia. Hakika kama wangeithamini, mi nadhani wangefurahi wenyewe namna ambavyo yuko vizuri kwenye kiwango chake na ubora wake na performance yake na muonekano wa namna ambavyo anacheza. Kwa hiyo niseme tu kwamba Mohamed Doumbia ni karakta nzuri na ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanapaswa kubakishwa na hakupaswa kuondoka kwa sababu alikuwa tayari ashaanza kuingia moja kwa moja kwenye mfumo wa ligi ya NBC na angefanya makubwa sana. Naamini kwa sababu yuko kule pia ni mchezaji pia bado wa Young Africans kwa sababu yuko kule kwa mkopo, akirejea atafanya makubwa zaidi ambayo yanatakiwa kufanywa. Mi niseme tu Mohamed Doumbia ni miongoni mwa wachezaji wazuri kuwahi kutokea katika nchi ya Tanzania, ingawa hakupata nafasi zaidi, lakini aliondoka akishaonesha makali.